Ndugu zangu washiriki, juhudi hizi ambazo zinafanywa na viongozi wakuu wa taasisi hizi ni ishara ya mashirikiano ambayo yanaonyeshwa kwa kiasi kikubwa sana na viongozi wetu wakuu, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nitoe wito kwenu kuendeleza mashirikiano katika taasisi zetu ili kuweza kudumisha mashirikiano yetu na kuhakikisha kwamba juhudi zetu za kuleta maendeleo kwa taifa letu kwa kuwasaidia viongozi wetu wakuu zinaendelea kuimarika siku hadi siku. Napenda kutoa wito kwenu kuendelea kuwaunga mkono viongozi wetu wakuu na kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na umri mrefu ili waweze kukamilisha yale yote ambayo wamepanga kuyatekeleza kwa ajili ya wananchi wetu. Nimefarijika sana kuungana nanyi katika hafla hii yenye lengo la kuwakutanisha wakuu wa taasisi za SMT na SMZ ili kujenga mashirikiano ya kiutendaji katika kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika sekta mnazozisimamia. Wengi mnafahamu kuwa CEOs Forums imeweka vipaumbele na shughuli muhimu za kutekeleza ikiwemo kuimarisha ushirikiano kwa ajili ya kuongeza tija, ufanisi, fursa, ujuzi, maarifa mahsusi, kuimarisha ulezi yani mentorship, pamoja na ushauri nasihi miongoni mwa viongozi. Vile vile imelenga kuimarisha mahusiano yenye tija nje ya serikali na wadau mtambuka pamoja na kuendesha ushirikishwaji laini yani soft consultations kwa ajili ya maboresho muhimu. Ni wazi kuwa kwa kuzingatia malengo hayo, kikao kazi cha wakuu wa taasisi kilichofanyika mwaka jana 2024 kiliazimia kufanyika kwa jukwaa hili la wakuu wa taasisi kila mwaka sambamba na sherehe za maadhimisho ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ili kuendeleza juhudi za serikali ya awamu ya 6 na awamu ya 8 ikiwa ni kufanya kazi kwa bidii na uadilifu ili kutimiza malengo ya taasisi mnazozisimamia na kuchochea utoaji wa huduma na ukuaji wa uchumi. Hivyo napenda kutumia fursa hii kutoa rai kwenu viongozi wa taasisi za umma na Watanzania kwa ujumla kutumia jukwaa hili vizuri katika kujifunza, kubadilishana uzoefu na kutatua changamoto zilizopo katika utoaji wa huduma kwenye maeneo yenu, huku mkizingatia suala zima la utawala bora na matumizi sahihi ya rasilimali za umma. Ni imani yangu kuwa utekelezaji wa mikakati mbalimbali itakayotokana na mkutano huu itachangia kuleta mafanikio mazuri zaidi baada ya kipindi kifupi kijacho. Hivyo natoa wito kwenu kuunga mkono jitihada zinazofanywa na waheshimiwa marais wetu, ikiwa ni pamoja na kutekeleza kwa vitendo falsafa ya R4, yani 4R, ambayo imejikita katika masuala ya maridhiano, yani reconciliation, ustahamilivu resilience, mabadiliko reforms na kujenga upya taifa rebuildings, ili kujenga amani na utulivu wa kudumu nchini na kuleta maendeleo endelevu kwa uchumi wa nchi yetu. Kwamba forum hii kwa upande wa Zanzibar lazima tuhakikishe tunaikamilisha na ndani ya kipindi kifupi kijacho tuwe na forum yetu kamili. Nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Waziri wa Biashara na watendaji wote wa Zanzibar, hasa hili likielekea kwa msajili wetu wa hazina, kukamilisha utaratibu uliobakia ili kuhakikisha forum hii kwa upande wa Zanzibar inakamilika haraka sana. Na mimi nitahakikisha ndani ya kipindi kifupi hii inakamilika ili tuweze kuwa na partnership nzuri. Maana tunafanya forum ile ya Tanzania bara, lakini huku hatuna hiyo forum. Kwa hiyo lazima tuikamilishe, tuwe tunakwenda vizuri. Na mimi naungana na Mheshimiwa Waziri aliposema kwamba hata forum hizi zikikaa vizuri zitasaidia sana yale masuala yetu na uratibu wa zile shughuli za kero za muungano Kwa sababu taasisi hizi zitakuwa zina nafasi kubwa sana ya kufanya kwa haraka zaidi.